Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 20 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kutoka siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti hili la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Tanzania Yetu, linalo gazeti la Spoti Uelekeo, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Majira, gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra, sambamba na hili gazeti la Machinga. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha William Somba Onana, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mfungaji wa magoli mawili hapo jana kati ya wekundu wa Msimbazi Simba akimgaragaza Wydad Athletic Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na habari hii inaandika mbinu za kijeshi, Benchika aweke rekodi, Onana Ayubu Lakred wafanya makubwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mbinu za kijeshi, Benchika aweka rekodi yake, Onana Ayubu Lakred wafanya makubwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtihani mgumu Simba dhidi ya Yanga, huku Geita Gold yaipigia hesabu Singida Big Stars na Wydad yafa 2-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa, wanapigwa tu. Linaandika gazeti la Mwanaspoti likionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika dhidi ya Medeama, na habari inaandika wanapigwa tu. Kocha wa Yanga Afrika atangaza kwa Mkapa leo, tajiri ya mwaga noti. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako ni katika mechi ya kombe la klabu bingwa ambako Medeama anakaribishwa na Dar es Salaam Yanga Afrika majira ya saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania, katika dimba la Benjamin William Mkapa leo Jumatano. Ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Lakini pia kombe la ligi leo Jumatano, Liverpool kuweza kukipiga dhidi ya West Ham majira ya saa 5 za usiku, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika rekodi za Simba imefunga Wydad mabao mawili kwa mara ya kwanza. Hii weka na imekuwa ni rekodi ambako wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kumfunga Wydad magoli mawili kwa mara ya kwanza. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha William Somba Nana na pamoja na mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba wa Simba wa ni mwamba Onana ang'ara afikisha njia robo fainali, kafu kipa Lakred akiwasha dhidi ya Wydad. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi ni ushindi tu leo dhidi ya Medeama katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonyesha wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Nana, yupo Fabrice Ngoma, yupo Mzamiru Yassin, yupo Shomari Kapombe pamoja na Kibu Dennis Prosper. Na habari hii inaandika Simba mguu mzuri, Simba mguu mzuri, ligi kuu wanawake kuanza leo na Yanga Medeama, kazi ipo. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man City yapigwa fani kisa Haaland, wasanii waonywa maadili kuwa vyema kabisa. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapo ikimuonesha au ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Wydad. Namuona Clatous Chota Chama kwa mbali akiwa anamwangalia na kumsindikiza Willy Essomba Onana, mfungaji wa magoli mawili hapo jana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Wydad wakubali mziki wa Simba Sport Club kwa Mkapa, wafa goli 2-0, Onana aamua mechi, walamba milioni 10 za Rais Samia. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Mariama itakufa leo kwa Mkapa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Willy Essomba Onana, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika si mmeona hii sasa ndio Simba Sport Club tunayojua. Onana aibua shujaa Ayoub Lakred usipime. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi ahidi kuipeleka robo fainali kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, huku Simba Queens Ceasiaa Queens uwanjani leo ligi ya wanawake, na Chasambi nipo tayari kuweza kucheza Simba na Yanga. Na ratiba ya Mapinduzi Cup ambako ipo hapa, ambako kuna timu kundi A, kundi B na kundi C, ambako kundi A kuna Mlandege, yupo Azam, yupo UR, lakini pia yupo Simba. Katika kundi B yupo Jamhuri, yupo APR pamoja na Singida Fountain Gate. Katika kundi C yupo Yanga, yupo Jamhuri, yupo KFZ pamoja na Zao FC. Ni katika michuano ya Mapinduzi Cup. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ukiongozwa na mwamba kabisa Fabrice Luamba Ngoma, na habari hii na Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia yupo Onana, na habari hii inaandika awaongoza Simba kuweza kuiua Wydad kwa Mkapa. Onana awaongoza Simba kuweza kuwaua Wydad kwa Mkapa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Yanga Afrika waahidi kuweza kuipiga Diama katika dimba la Mkapa, huku Barcelona kupokea ofa ya Fenafina. Huku habari nyingine naandika uhusiano wa Mbappe na kocha Luis Enrique hauko sawa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia yupo mchezaji wa Wydad, na habari hii inaandika Slam zao wapigwe goli 2-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Onana awalaza na viatu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba APR Singida kundi ni moja, huku habari nyingine ikiandika Singida ijisogeza kwa Peter Banda na Mwijage Yusufu waondoke West America. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Al Ahly ndio basi tena, huku Royal Tour mletee Rick Ross. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Royal Tour yamleta Rick Ross. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima katika siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa hapa katika shangwe ya kuweza kushangilia ushindi wa goli 2-0 hapo jana dhidi ya kikosi cha Wydad Athletic Club. Na habari hii inaandika Simba ya pepea yampiga Wydad goli 2-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa, yafufua matumaini ya kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku kocha Ihefu alia na safu ya ushambuliaji na Mula kumwaga wino Bayern kivumbi ligi kuu ya wanawake, na serikali yatoa maagizo Tasimo na Maduke kusalia Chelsea. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni vita Yanga na Medeama katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine yule yule ambaye aliweza kuwalaza Wydad Athletic Club kutokea pale nchini Morocco, jiji la Casablanca, Willy Somba Onana Somba Somba. Na habari hii inaandika Wandewa wamerejea, Wandewa wamerejea, wachapo Wydad goli 2-0. Onana aibuka shujaa, huku Ayub Lakred aonyesha kiwango safi, mashabiki wa Simba wamwomba msamaha Ayub Lakred. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Utashi wa Rais Samia wapaisha soka, utashi wa Rais Samia waipaisha soka, huku nizamu ya Yanga leo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako majira saa 10 za jioni wanashuka dimbani kuweza kupiga dhidi ya Medeama. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni kando gazeti la Raia Mwema, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika hospitali mabadiliko gharama za tiba NHIF, hospitali binafsi mati ya wayapinga. Ni kuhusu maboresho yaliyotangazwa na mifumo ya taifa ya bima ya afya, wasema yataathiri utendaji wao. Chama cha madaktari cha kana kushirikishwa. NHIF yasisitiza iliwashirikisha hatua zote. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siasa ni mchuano wa Tshisekedi Katumbi katika uchaguzi wa DRC Congo, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika simulizi mahakamani, washtakiwa 6 waja na kesi ya kujibu. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kilio cha kikotokeo chaibuka Tanga, katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamiliki wa baa walia na NEMC, jeshi la polisi, huku mkienda likizo na house girl mlipeni posho. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Walichomjibu Mdee wenzake kwenye maswali ya dodoso, huku siku 15 za kujichana mkoani Kilimanjaro. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hii ni tiba, na habari hii inaandika utafiti mpya, tiba ya antibiotiki janga kwa watoto. Utafiti mpya tiba ya antibiotiki janga kwa watoto yapatiwa mbadala rasmi kuweza kunusuru kizazi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club ya mchapa Wydad Athletic Club goli 2-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Onana ageuka shujaa, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Mwanga Jamii linaandika mbaroni na simu 305, laptop 10 za kudhalilisha wanawake, huku habari nyingine ikiandika viongozi wa dini wataka fedha za migodi zisaidie bima ya afya. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi ni ushindi tu leo katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku mabasi kupewa wakala chanzo ajali zisizoisha, huku JWTZ yapeleka askari wake 300 kulinda amani Afrika ya Kati. Na uchaguzi DRC wagombea urais 18 yumo mama pekee, jeshi la simamia vifaa. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mipango, na habari hii inaandika mambo fresh. Habari hii inaandika mambo fresh, ukuaji wa uchumi wa nchi waishangaza WB, yasema unazidi nchi nyingine zinazoendelea wakati ni baada ya uviko 19, yataka sekta binafsi kuweza kuongoza uchumi katika maendeleo. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapo ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mipango akiagana na balozi wa Saudi Arabia nchini Yahaya Ahmad Okesha katika mazungumzo ambayo yameweza kufanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma hapo jana. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tamso Samia amerahisisha mazingira ya ufanyaji biashara. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Spika na kiunzi cha wabunge 19, spika na kiunzi cha wabunge 19. Mitaala mipya ya elimu sekondari kuanza mwakani, huku juhudi za Rais Samia zaboreshwa bandari ya uvuvi wilaya ya Kilwa, na watu 101 wapoteza maisha kufuatia tetemeko la ardhi China. Na RC Chalamila ataka TRA kuweza kufanya operesheni maalum ya elimu kwa mlipa kodi. Serikali yadhihirishwa na maboresho ya daftari la mpiga kura. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha au ikiwaonesha huyu ni baadhi ya viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Madedi kikangoni matusi kwa serikali, Madedi kikangoni matusi kwa serikali. Habari hii imeandikwa katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. BOT mwenendo wa uchumi 2023 waridhishwa, magereza anza kujifumua. Habari hii ipo katika ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia aweka benchi wakurugenzi watatu. Samia aweka benchi wakurugenzi watatu, huku wawili wafa kwa kula uyoga, 7 walazwa na warekodiwa wanawake utupu wanaswadaa, wanaowarekodi wanawake utupu wanaswadaa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwinyi ataka viongozi wa serikali kuweza kujitathmini. Na habari nyingine inaandika Chalamila ataka baa zisihifadhi majambazi. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, na habari hii inaandika Rais Mwinyi apania kuweza kupaisha uchumi, ajipanga kuweza kuimarisha maadili, utawala bora na kuleta maendeleo Zanzibar. Awataka viongozi wa umma kujaza fomu za tamko zinazohusu rasilimali. Habari hii ipo katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ateua tengua ahamisha. Rais Samia ateua atengua, lakini pia ahamisha. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 5,172 za changwa Hanang, huku basi la tumbukia mtoni, mama kichanga wafariki kibano, wanasheria wasiozingatia maadili. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Willy Somba na Onana Somba Somba, na habari hii inaandika Simba ya pepeta, Simba ya pepeta, Simba ya pepea. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zungu aweka tayari kina mama kuhusu mikopo. Katika ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM Zanzibar kuadhibu viongozi wanaokacha kuhudhuria vikao. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Raia Mwema katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda, na habari hii inaandika mtikisiko Chongolo na Makonda, mtikisiko Chongolo pamoja na Makonda, mmoja aliingia na mwingine alivyotoka. Habari hii ipo katika ukurasa pili, na habari hii inaandika Mdee na wenzake wataka warudishwe vyeo vyao, figisu figisu za uchaguzi sasa zaanza, Juma Duni alamba afunguka kila kitu katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mnyukano hatari, vigogo wachafuana mitandao, yadaiwa ni makundi kuwania urais 2025. Habari hii ipo katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TPA yafungua ofisi Malawi, katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miaka 17 jela kwa kuweza kuua mkewe, huku habari nyingine inaandika tuzo Kiswahili cha Nyerere kuzinduliwa na Krismasi njema linawatakia gazeti la Raia Mwema katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Demokrasia. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili ambalo linaitwa Demokrasia katika siku hii ya leo linaandika utata wagubika misaada ya Hanang, utata wagubika misaada ya Hanang, waathirika watanyimwa watawanyika makambini, wadaiwa wameambiwa waende kwa ndugu zao, wataalamu wa misaada kutowafikia kabisa, DC angushiwa jumba bovu. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tetemeko la ardhi la ua 118 la jeruhi 182 katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NHIF yaboresha usawa wa ada za kumweza kumwona daktari. Rais wangu kamba ya nauli imerefuka sana ilisaidie taifa. Ni maoni ya mtu huyu katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Tanzania itoe msimamo vita Israel na Palestina katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Demokrasia, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Sport Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia habari hii inaandika mageuzi makubwa NHIF, Rais Samia ashusha gharama kuchuja damu. Mageuzi makubwa NHIF, Rais Samia ashusha gharama katika kuchuja damu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Walioibiwa simu runinga waitwa polisi kuzitambua, na operation elimu mlipa kodi, na Anthony Mavunde kuwajengea watoto. Naibu waziri watoa siku 40 huduma zianze, na maafisa ugani kupimwa kulingana na kazi zao. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tetemeko la ardhi laua watu 111 huko China. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti hili pia linaandika salamu zao Simba yaitungua Wydad Athletic Club katika dimba la Benjamin William Mkapa goli 2-0. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa naweka kando na naweka nukta. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.